Naam, habari za wakati huu na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani tupate kufahamu kimichezo ndani na nje ya Tanzania hii leo kwenye dakika 30. Kitu gani hasa kimejiri katika michezo? Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imeondolewa rasmi kwenye michuano ya AFCON Under 17 baada ya kufungwa magoli 4-2 na timu ya taifa ya Angola. Serengeti Boys iliingia kwenye mchezo huo ikihitaji ushindi wa goli 5-0 ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu nusu fainali, huku wakiombea mabaya Uganda ipoteze mbele ya Nigeria. Katika hali isiyotarajiwa, Serengeti Boys imeruhusu magoli 4 dhidi ya Angola na hivyo kutupwa nje ya mashindano hayo. Serengeti Boys imetupwa nje ya mashindano wakiwa na rekodi mbaya ya kutokushinda hata mchezo mmoja, na kama haitoshi, ndio timu iliyofungwa magoli mengi zaidi katika mashindano hayo ikiwa imeruhusu jumla ya magoli 12 katika michezo mitatu. Haya ni matokeo mabaya zaidi kwa Serengeti Boys katika mashindano hayo ukilinganisha na yale ya mwaka 2017 ambapo Tanzania ilishiriki AFCON Under 17 kwa mara ya kwanza nchini Gabon. Katika mashindano hayo Serengeti Boys iliyokuwa kundi B ilimaliza nafasi ya tatu wakiwa na alama 4 baada ya kufungwa mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja wakishinda mchezo mmoja. Serengeti Boys ilianza mchezo wa kwanza dhidi ya Mali na kutoka sare ya 0-0. Mchezo wa pili Serengeti Boys ikaitandika Angola magoli 2-1 na Angola ambao leo hii wametufunga magoli 4. Mechi ya mwisho Serengeti Boys wakafungwa na Niger na kuondolewa kishujaa katika mashindano hayo. Kufuatia matokeo mabaya ya Serengeti Boys, mwenzetu Crispin Malangu Hauli amezungumza na mashabiki wa soka kufahamu maoni hayo juu ya timu ya Serengeti Boys.
Sikitiko kwa mashabiki wa soka, na tumeondoshwa tukiwa hatuna alama yoyote, huku tukiwaacha Nigeria pamoja na Angola wakikata tiketi ya kwenda Brazil. Pengine tupate maoni kutoka kwa baadhi ya mashabiki waweze kutuambia wamepokeaje matokeo ya timu yetu ya Serengeti Boys. Unaitwa nani?
Naitwa Shaha Maulidi.
Shaha Maulidi, pengine matokeo haya wewe umeyapokeaje?
Matokeo kwa kweli ni mabovu ndugu yangu, na sijafurahi kusema kweli, ila nachoomba Watanzania tujifunze kitu kimoja. Tutafute vipaji kwa wachezaji wenye vipaji, tuache undugu undugu.
Mechi ya tatu tunapoteza, au sio bwana? Makosa ni yale yale, kipa mbovu, mshambuliaji mbovu, mabeki wabovu. Kwa hiyo hata mimi nisiwape makosa hata wachezaji, hata kocha naye ni mbovu, ajui formula ya kuwapanga wale watoto ili wacheze, sio watupe lao wa Tanzania.
Hata ukiangalia strategically timu inavyocheza, huoni kama timu kuna kitu imefundishwa. Hawa watoto wanacheza mpira wamekariri kwamba mpira ni kuupiga, kukimbia kwenda kwenye goli ya adui na kukimbia kwenda kukaa kwenye mazingira ya kuzuia. Lakini tunazuia nini? Moja, tunazuia njia kwa maana ya zone. Mbili, tunazuia mtu kwa maana ya tight marking. Lakini tatu, tunaangalia njia ya mpira unapita wapi ili tucheze. Watoto wetu wanafungwa goli nyingi mpaka aibu kwa sababu hakuna kitu wanachokijua, wamekaririshwa kucheza tu.
Mbeba chungu toka Mwanza. Huyu bwana ametoka Mwanza, lakini leo timu imekuangusha. Una nini ya kuzungumza? Kwani unaitwa nani?
E bwana, anaitwa Samuel Kitundu almaarufu kama Mbeba Chungu wa Mbao FC, shabiki namba 1. Nadhani wanaonitazama kwenye TV wananikumbuka vizuri.
Watanzania kuna nini mle? Mbona sisi washabiki tunakaa njaa, tunakomaa, tunafanya, tunaipa support. Jamani, kwa nini? Kuna nini pale?
Hebu wape neno TFF.
Subirieni, subirieni, subirieni. Ah, sawa. Watanzania nawaeleza kwamba mfumo wa TFF ni mbovu.
Na mtazamaji, hayo ni maoni ya Watanzania mashabiki wa soka ambao walijitokeza katika uwanja wa Taifa kuhakikisha Serengeti Boys inapata matokeo, lakini haikuwa hivyo, wanasema haikupangwa. Pengine tusubiri msimu ujao nini kitatokea, lakini vijana hawa wengi wametoa ushauri kwamba waendelee kuwekwa sehemu nzuri ili waweze kujiandaa kwa ajili ya michuano mingine ijayo waweze kufanya vizuri. Kutoka hapa katika uwanja wa Taifa, mimi ni mwanamchezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Taarifa ya Crispin Malangu Hauli. Wakati Serengeti Boys ikitupwa nje, Nigeria wao wametinga nusu fainali kibabe baada ya kuibuka na sare ya 0-0 dhidi ya Uganda. Nigeria imetinga hatua hiyo baada ya kufikisha jumla ya alama 7 wakifuatiwa na Angola wenye alama 6, huku Uganda akiungana na jirani yake Tanzania kuwa wapenzi watazamaji katika mashindano hayo. Mechi za mwisho za hatua ya makundi zitapigwa kesho katika uwanja wa Taifa na uwanja wa Chamazi. Cameroon dhidi ya Senegal watavaana katika uwanja wa Taifa, wakati Guinea itakuwa Chamazi dhidi ya Morocco, mechi zote zikipigwa majira ya saa 10 jioni.
Katika mfululizo wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara, klabu ya soka Simba hii leo imeshindwa kuendeleza rekodi yake vizuri ya kula viporo baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa leo katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Magoli ya Kagera Sugar yamefungwa na Kasim Hamis na Ramadhan Kapera, wakati goli la Simba likifungwa na Emmanuel Arnold Okwi. Licha ya Simba kupambana kupindua matokeo, lakini hali ilikuwa ni tete baada ya Kagera Sugar kujidhatiti madhubuti na kufanikiwa kuwazuia washambuliaji hatari wa Simba kuiweka Simba sawa. Kipigo cha Simba leo hii kimevunja rekodi ya timu hiyo ya kutofungwa kwenye ligi kuu katika kipindi cha miezi 8, ambapo mara ya mwisho Simba kupoteza ni Septemba 20 mwaka jana dhidi ya Mbao FC.
Kapera anaingia nao ndani, Ramadhani Kapera anaweka ndani, goli anaweka ndani ya nyavu, ameutupia Ramadhani Kapera ameingiza krosi moja nzuri ile, sio tena, inaingizwa ndefu ndani kwa ile goli la pili. Ramadhani Chama anaingiza ndani huku, Okwi Chota Chama akadondosha bonge moja la muasisti, asisti maridadi, ilikuwa inasubiria mtu tu afanye jambo.
Kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema aliingia kwenye mchezo huo akiwa na mpango maalum wa kuwafunga Simba magoli ya haraka, wakati kocha wa Simba Patrick Aussems anasema hakika leo vijana wake hawakuwa kwenye ubora wao.
Kikubwa sisi tulikuja na game plan yetu, kwa hiyo tulikuwa na kipindi cha kwanza kizuri zaidi. Kwa hiyo tulisema mechi kama hizi inatakiwa tumalize mapema. Kwa hiyo ndio maana nguvu nyingi tulitumia kipindi cha kwanza, tulikuwa na utulivu mwingi na kweli Mungu akatusaidia tukapata matokeo. Kwa hiyo ukicheza na timu kama hizi, timu kubwa Simba, Yanga, yani wana watu ambao wanaamua matokeo. Unaona, tofauti na timu zetu hizi unakuwa matokeo unaweza ukapata nafasi tatu ukazikosa zote. Lakini timu kama Simba au Yanga wakipata nafasi moja au mbili wanaweza wakazitumia zote. Kwa hiyo tulikuja kwa tahadhari hiyo na kweli wachezaji wangu wamejipambana na kweli tumepata ushindi.
First of all, I would like to congratulate Kagera because they made good first half.
Kwanza kabisa niwapongeze Kagera Sugar, wamecheza vizuri kipindi cha kwanza.
After we didn't play first half, we didn't play at all.
Sisi hatukucheza vizuri kipindi cha kwanza, ndiyo maana tukaadhibiwa magoli mawili.
That's why we were punished by this 2-0. We just play 45 minutes, the last 45 minutes.
Tumecheza vizuri kipindi cha pili, ndio maana tukapata goli.
We score one goal, we hit the post, we have opportunities.
Lakini kwenye mpira huwezi kushinda kwa kucheza kipindi kimoja, ni lazima ucheze dakika zote 90.
But you know, in football, you have to play 90 minutes, not 45 minutes. We score one goal, we hit the post, we have opportunities. But you know, in football, you have to play 90 minutes. If you only play 45 minutes, it's not enough.
Tumepoteza, lakini haikuwa nia yetu. Timu imejitahidi, wachezaji tumecheza kwa kujituma, tumejaribu kutengeneza baadhi ya nafasi, tumeweza kutumia moja, nyingine tumeshindwa kuzitumia. Tunajipanga kwa mchezo unaokuja tuweze kutafuta pointi tatu ili tuendelee kukimbizana katika kuweza kutetea ubingwa wetu.
Unajua sisi tumefungwa mechi tatu mfululizo kwenye ligi. Kwa hiyo tukakaa kama benchi la ufundi, wachezaji, tukakubaliana kwamba twende tukapambane kwa sababu ligi ni ngumu na ukiangalia matokeo tunayopata hayaturidhishi. Kwa hiyo tulikaa tukakubaliana kwamba twendeni tukaonyeshe kwamba sisi ni wachezaji. Na kweli tumekuja leo tumejitahidi, tumepata pointi tatu, tunashukuru Mungu.
Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na vilabu vya Yanga na Pan Africa, Mohamed Yahya maarufu kwa jina la Tostao amezikwa leo katika makaburi ya Mwinyi Mkuu Magomeni jijini Dar es Salaam baada ya kufariki hapo jana. Ahmed Abdallah ana taarifa kamili.
Uwezo wake mkubwa kumiliki kandanda akiwa na Yanga na Pan African uliwafanya vijana wenzie wamtungie jina la Tostao, wakimfananisha na nyota wa zamani wa Brazil Eduardo de Andrade Tostao.
Lakini Mohamed alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira. Katika ile timu yao ile, kama unakumbuka, wakina Adolf, wakina Mkweche, Kasim Manara, yeye alikuwa kimbinu, uwezo wa kumiliki mpira, pasi zake. Nakumbuka hata wenzao walikuwa wanamtania, wanamuita Brazil Mirandinha. Alikuwa na uwezo mzuri sana wa kucheza, kuumiliki mpira kama Brazil, ndio maana wakawa wanamuita kama Brazil, watoto wenzio wanamuita hivyo. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Tostao amefariki baada ya kusumbuliwa na maradhi ya moyo kwa kipindi cha miezi 6, ambapo alilazwa katika hospitali mbalimbali ikiwemo Mwananyamala na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kabla ya juzi kuzidiwa na kukutwa na mauti akiwa nyumbani kwake Tandale.
Kizuri kwanza nidhamu. Nidhamu ya mzee ndio nimeifuata mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mzee amecheza Yanga Afrika, amecheza Pan Afrika, amecheza timu ya taifa ya Tanzania, amecheza Australia, amecheza Oman, Timu zote hizo amecheza kutokana na nidhamu yake ilivyo.
Mohamed Yahya Tostao alizaliwa Novemba 30 mwaka 1961 na alianza maisha yake ya soka akiwa na Yanga Kids mwaka 71 na baadaye akapandishwa hadi Yanga B. Kutokana na uwezo wake mkubwa, Tostao alikwenda kucheza kandanda nchini Austria katika klabu ya CSP Tol FC, kisha akatimkia Oman kunako klabu ya Sohal. Mwaka 1992 Tostao akarejea tena nchini akajiunga na Pan African. Kipindi hicho Pan African ikiwa ya moto kwelikweli, na akadumu klabuni hapo kwa mwaka mmoja, kisha akarejea katika klabu yake ya utotoni ya Yanga na kustaafu akiwa na wanajangwani hao. Baadaye Tostao akajiunga na taaluma ya ukocha na amewahi kuwa kocha msaidizi wa Yanga na Pan African. Tostao pia amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1986.
Roho ya marehemu ipumzishwe mahali pema peponi. Amen. Tarejea mara baada ya muda mfupi. Endelea kusalia nasi kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado kuna nami Hashim Ibwe. Moja kwa moja twende kule England ambako klabu ya soka ya Manchester City imerejea kileleni mwa ligi kuu England baada ya leo kuifunga Tottenham Hotspur bao 1-0 katika mchezo uliopigwa dimba la Etihad. Ushindi huo wa City unachukuliwa kama ni kisasi baada ya Spurs kuiondosha Manchester City kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya Jumatano ya wiki hii. Phil Foden, kinda wa Manchester City, ndiye aliyepeleka kilio Spurs akifunga goli lake la kwanza kwenye ligi kuu England msimu huu. Ushindi huo unatoa presha zaidi kwa Liverpool kwenye mbio za ubingwa ambako sasa City wanaongoza EPL wakiwa na alama 86 wakicheza michezo 34 sawa na Liverpool yenye idadi hiyo ya michezo wakiwa na alama 85. Liverpool wenyewe hapo kesho watakuwa katika uwanja wa Cardiff kupambana na Cardiff City. Kwingineko, timu ya Rhino Rangers leo imefanikiwa kuutumia vyema uwanja wake wa nyumbani wakati ilipoikaribisha Boma FC kutoka jiji la Mbeya na kuipa kichapo cha bao 1-0 kama ambavyo anaripoti Juma Kapipi.
Mchezo huu ulikuwa na kasi ya aina yake, huku timu zote mbili katika kipindi cha kwanza zikishambuliana kwa zamu, lakini ni mashambulizi ambayo hayakuweza kuzaa matunda hadi timu hizo zinakwenda mapumziko. Katika kipindi cha pili cha mtanange huu, Rhino Rangers ililazimika kuubadilisha upepo na kupeleka mashambulizi mara kadhaa katika lango la Boma FC, ambapo mnamo dakika 75 mchezaji wa Rhino Rangers Simba Boas aliyevalia jezi nambari 21 mgongoni akicheza safu ya mashambulizi aliipatia timu yake bao la ushindi alilolipiga kwa kichwa umbali wa mita kadhaa na kumwacha akidua mlinda mlango wa timu ya Boma FC Isaya Mwaijibe.
Mfano mchezo wa leo tulijiandaa vizuri, tumepambana kwa hali na mali. Kwa hiyo matokeo tuliyopata tulikuwa tunastahili kabisa kupata hizi pointi tatu, na ni pointi ambazo tulikuwa tunazihitaji kwamba sisi bado tunahitaji.
Tumefungwa goli la kihalali kabisa, kimpira kabisa, lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukafikiri ni viashiria vya sisi kupaniki na mpaka kufanyia kutokea watu wakaamua hata kufanya vurugu.
Rhino Rangers imeondoka kifua mbele katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, ikiwa imejinyakulia pointi tatu muhimu na kufanya jumla ya kuzifikia pointi 27, ambapo imeisogeza timu hiyo katika nafasi ya tano msimamo wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kwa upande wa wakata upepo, wanariadha kutoka Kenya wamefanikiwa kung'ara katika michuano ya riadha ya Ngorongoro Marathon baada ya kuibuka washindi katika mbio za kilomita 21 zilizofanyika wilayani Karatu mkoani Arusha. Mwandishi wetu Ramadhan Mvungi kutoka Arusha anatuhabarisha zaidi.
Kwa upande wa wanaume, Abraham To kutoka Kenya alifanikiwa kumaliza mbio hizo za kilomita 21 Baada ya kutumia muda wa saa 1 dakika 5 na sekunde 39. Wanawake, mshindi wa kwanza alikuwa ni Esther Chesang kutoka Kenya aliyemaliza kwa muda wa saa 1 dakika 16 na sekunde 41.
Venye tulikuja Watanzania ni watu wazuri, wakarimu, wametukaribisha na kila kitu, hata maji ukiwa 5K unapata vizuri.
Tumechoka kusikia wa Kenya, lakini na sisi tunaweza. Asanteni.
Mbio hizi pia zilioshirikisha wakimbiaji wa kilomita 5 na kilomita 2.5. Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla ambaye alishiriki mbio za kilomita 21 anasema shabaha ya mbio hizi ni kuhamasisha utalii na kutokomeza ujangili, huku mhifadhi mkuu wa mamlaka ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi akisema malengo hayo yamefikiwa kwa kiwango kikubwa.
Na mamlaka inahifadhi inafadhili mbio hizi hasa kwa kuhamasisha Watanzania kwanza kuwepo kwa hifadhi yenyewe ya Ngorongoro, lakini la pili la msingi ni kusaidia katika vita ya kupambana na ujangili na hasa kuhifadhi wanyamapori. Kwa hiyo tunajaribu kuhamasisha Watanzania waweze kushirikiana na sisi katika kuhifadhi wanyamapori.
Lakini pia mbio kama hizi ni matukio ya kiutalii. Watu wamezoea kudhani kwamba utalii unaishia kwenye kutembelea hifadhi ama misitu ama milima, lakini utalii unaenda hata kwenye shughuli kama hizi, shughuli ambazo mtu anasafiri kutoka sehemu moja anakuja sehemu nyingine, analala siku moja, anaburudika, anashiriki mashindano na kesho yake anaondoka anarudi alikotoka.
Zawadi kwa washindi wa kilomita 21 kwa wanawake na wanaume, mshindi wa kwanza amepata milioni 1, mshindi wa pili 500,000 na watatu 300,000. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Karatu, Arusha.
Tukiwa bado tuko kwenye nyanja hiyo ya kukata upepo, mwanariadha bingwa wa zamani wa Olympic kwenye mbio za mita 1500 na bingwa mara tatu wa dunia Asbel Kiprop amefungiwa miaka 4 kwa kosa la kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Mwanariadha huyo kutoka Kenya alifanyiwa vipimo vya afya Novemba 2017 na kugundulika kuwa alitumia dawa hizo ambazo haziruhusiwi kwa wanamichezo. Kwa upande wake, Kiprop amesema hana makosa na kwamba sampo ya vipimo vilivyochukuliwa huenda ikawa vilichezewa, lakini jopo la wataalamu limesema kwamba kesi hiyo imeshafungwa na hawatamjadili tena mwanariadha huyo kwa kuwa tayari wana ushahidi wa kutosha, na ushahidi huo unadhihirisha kuwa alitumia dawa hizo. Na taasisi ya Athletics Integrity Unit AIU ambayo imemchunguza Kiprop imesema bingwa huyo anatakiwa kuvuliwa ubingwa wote alioshinda katika kipindi cha Novemba 2017 hadi Februari 2018. Kama ambavyo tumehitimisha na kukata upepo, ndivyo ambavyo tumeukata upepo katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati, na nikutakie tu uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Mimi Hashim Ibwe na usiku mwema.